Idara ya afya katika kaunti ya Migori imezindua kampeni ya wiki moja ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kampeni hiyo inalenga kuwapa chanjo watu 100,000 huku wasiwasi kuhusu maambukizi mapya ya COVID-19 ukiripotiwa. Takwimu za idara ya afya zinaonyesha kwamba watu 207,000 au asilimia 33 ya wakazi wamepata chanjo. Mkurugenzi wa afya kaunti hiyo Kennedy Ombogo amesema kwamba wanashirikiana na wadau kuhakikisha watu wengi zaidi wanapokea chanjo. Ombogo amesema wataangazia zaidi maeneo ya Kuria Mashariki na Magharibi ambako idadi ya waliopata chanjo ni ndogo mno.
We are one of the counties that have not achieved our target of over 560,000 shillings. I mean people, those that are targeted for the campaign from 12 years and above. Currently, we are at 33 because we are at over 207,000 people that have been vaccinated, leaving us with a balance of 350,000. These are the people that we are looking for. These are the people that we are targeting, and we are employing all the strategies. The vaccine, no vaccine has expired on us because of the meticulous planning. We have a regional depot where we pick based on the demand.
Ningependa kuhimiza watu wetu wote, wazee wetu wote wale hawajapata chanjo ili waje wachanjwe. Hii kitu ni ya bure na hakuna malipo yoyote.
Wengi wao unapata hofu ni kuwa wanadhania hii ni propaganda ya serikali, maybe kudunga watu kama ile story ya huduma ilikuja, maybe kuchukua vitu kwa watu. I don't know, sijui ni nini sana, lakini wanaogopa kwa sababu kuna ambacho wanaogopa sana sana, wanadhania ni kitu ambayo serikali inatumia kucontrol watu.